Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekataa kutuma wanajeshi wa Ujerumani nchini Ukraine, akisema kwamba hiyo itakuwa ni njia isiyofaa na ametafakari juu ya wazo hilo kabla ya uhasama kumalizika. Kansela huyo wa Ujerumani alisema kutumwa kwa wanajeshi wa Ujerumani nchini Ukraine hakuna swali na itakuwa ni hali isiyofaa na inapaswa kutafakari kuhusu pendekezo hilo bila mazungumzo ya amani, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani alisema. Scholz alisema hayo Jumatano alipokuwa akihutubia bunge la Ujerumani kuhusu matamshi yaliyotolewa mapema wiki hii na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Annalena Baerbock. Akizungumza kando ya mkutano na wanadiplomasia wakuu wa NATO siku ya Jumatano, Baerbock aliashiria kwamba Berlin iko tayari kwa wazo la kutuma kikosi cha kulinda amani nchini Ukraine. Upande wa Ujerumani utaunga mkono kila kitu ambacho hutumikia amani katika siku zijazo, alisema na kuongeza kwamba wanajeshi wa nchi hiyo wanaweza kutumwa tu chini ya hali ya usitishaji vita wa kweli. Matamshi hayo yalizua uvumi ulioenea juu ya jinsi utumaji kama huo ungeweza kukamilika, lakini Scholz alionya dhidi ya kupata hitimisho lolote kutoka kwa taarifa ya Baerbock, akisisitiza kwamba alikuwa ameiandika kwa maneno yasiyo wazi sana kwa makusudi. Amesema kwamba Ujerumani haiwezi ikapeleka majeshi yake huko nchini Ukraine, lakini itakuwa ikipeleka silaha ikiwa bunge litathibitisha. Lakini kwa sasa hatuna mpango wa kupeleka wanajeshi wetu kwa ajili ya kupambana na Urusi. Hata hivyo, taarifa ambazo zilienea ni kwamba mpango wa Ujerumani ilikuwa ni kupeleka silaha pamoja na wanajeshi ambao wangekuwa tayari kwa ajili ya kulinda amani ya Ukraine. Na hii ni taarifa ambayo ilitolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Bi Annalena Baerbock. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na Kansela Olaf Scholz anadai kwamba hilo halipo. Aliulizwa nini kinaweza kutokea katika awamu ya amani, na kwa kweli alijaribu kujibu hili bila kusema ndio au hapana, kwa sababu haifai kabisa kubashiri sasa kuhusu kile kinachoweza kutokea baadaye katika tukio la mazungumzo ya kusitisha mapigano, Scholz aliliambia bunge. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alifutilia mbali uwezekano wowote wa kutuma wanajeshi nchini Ukraine kabla ya usitishaji vita uliokuwa umekamilika na wa kudumu kati ya Moscow na Kiev. Tunakubaliana na waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya kigeni kwamba lazima tufanye kila njia kuhakikisha kwamba vita hivi haviwi vita kati ya Urusi na NATO, na ndio maana kutuma wanajeshi wa nchi kavu sio swala kwangu katika hali hii ya vita, alieleza kansela huyo wa Ujerumani Olaf Scholz. Hata hivyo, ameeleza kwamba wakati ambapo nchi hiyo inajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha amani na tawala katika Ulaya, amesema ujumbe utatumwa na ujumbe utakamilika ni baada ya makubaliano kati ya Urusi na Ukraine katika usitishaji mapigano. Ujumbe huo mseto kutoka kwa uongozi wa Ujerumani unakuja huku kukiwa na msururu wa ripoti za vyombo vya habari zilizopendekeza Ufaransa na Uingereza kuwa zimefikiria kupeleka wanajeshi wao kwenye mstari wa mbele nchini Ukraine kama kikosi cha kulinda amani ili kuangalia usitishaji wa mapigano iwapo Urusi na Ukraine zitafanya mazungumzo. Afisa wa ngazi za juu wa NATO ambaye hakutajwa jina lake, ambaye alizungumza na chombo cha habari kinachofadhiliwa na serikali Radio Free Europe, alipendekeza lengo la kweli la uwezekano la kutumwa kwa wanajeshi kwamba wanachama wa NATO na Ulaya bado wana sauti katika utatuzi wa mzozo huo baada ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuingia madarakani Januari. Wakati huo huo, huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi iliripoti kwamba mataifa ya Magharibi yanafikiria kutuma walinzi wa amani kama 100,000 nchini Ukraine. Nguvu hiyo kubwa ingekuwa kazi na ingekuwa tu kwa madhumuni ya kununua wakati wa Kiev. Wana mpango wa kujenga upya nguvu zao za kijeshi kabla ya kuanzisha upya uhasama na Moscow. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Na wewe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.